Unaweza kufumbua macho yako. Hii ni zawadi yako kwa ajili yako. Unaweza ukafungua.
Kwani mapenzi ni nini? Yeah. Oh, kwani mapenzi ni nini?
Sharafa, kuna wakati wa kuleta masiara bro, lakini kuna wakati inabidi tuzungumze tukiwa timamu. Blaza, wewe mimi ni rafiki yangu, wewe mimi ni ndugu yangu, ndio maana nimeona nikushirikishe ili tujue tunafanyaje kwa ajili ya mamangu. Bro, mimi nimeogopa hata kwenda hospitali. Mimi nakanyaga mguu wangu naenda kwenye hospitali bro, sina 430,000. Wananielewaje yani mimi? Mimi wananielewaje? Na mamangu mimi namjua bro, mamangu mimi anasumbuliwa na pressure muda mrefu. Kipoteza mamangu.
Hebu acha kujilizaliza sasa kama mtoto wa kike. Mwanaume ukipatwa na tatizo unatakiwa uwe ngangari. Uweze kuchanganua kichwa ujue hela zinapatikana wapi. Lakini na 30 sio ndogo. Sasa ukijilizaliza hapa, ona mimi nilie sasa hivi hapa. Alafu tuone kinatokea nini. Sasa nisikilize. Hapa bwana, inatakiwa tuingie nyumba, tutoke nyumba. Iwe kwa kukaba, iwe kwa kuiba, iwe kwa kujiuza, vyovyote vile. Lakini tujitahidi tupate hiyo 430,000 ili mama aweze kutibiwa. Mimi huo ndo ushauri wangu.
Okay, tunaipata wapi sasa? Yaani unaposema tutoke hapa tuende tukaitafuta 430,000 tunaipata wapi bro?
Rejea maelezo yangu. Iwe ni kuiba, ni kukaba, ni kufanyaje? Twende tukatafuta hiyo pesa ili mama aweze kutibiwa. Huo ndo ushauri wangu.
Mama, nisikize nikwambie kitu mwanangu. Naomba usipende kukaa na huzuni hivi. Najua sawa unaumia kwa mambo anayokufanyia babako mdogo, lakini haya yote yataisha na kila kitu kitakuwa sawa. Utakuwa na furaha kama zamani. Alafu nikwambie kitu, nimeshampigia simu babako, japokuwa sijampata, ila nakuahidi baadaye nitampigia tena ili niweze kuzungumza naye. Sawa mwanangu?
Sawa mama, lakini mama, naomba unipeleke kwa baba. Baba huyu namuogopa, wewe nakuona anavyokupiga.
Binti yangu, unajua ninavyokupenda?
Ndio.
Basi usijali, kila kitu kitakuwa sawa mwanangu.
Sawa.
Sawa, nenda ndani.
Afadhali hata nimekuona shoga yangu. Yaani unaniona huu mguu nilikuwa nakufuata wewe. Afadhali hata tujapishana.
Mimi mwenyewe nilikuwa nakuja kwenu Lulu. Maana toka nimekupatia hiyo simu sijaona cha meseji wala ukinipigia. Vipi mwenzetu, au umeshindwa kutumia?
Hamna, sijashindwa, sema nilikuwa bize bize kujisomea.
Wa kusoma tena.
Alafu kingine Lucy, lile swala mwenzako kwangu limekuwa gumu. Leo nimejipanga kabisa naenda dukani nikafuate pedi, lakini nilipofika dukani nikamkuta muuzaji wenyewe ni wa kiume. Kwa hiyo nikajikuta nakosa kabisa ujasiri, nikashindwa kununua.
Ah, shoga yangu. Yaani umeshindwa kununua pedi kisa umemkuta mwanaume? Ah! Vipi umebeba hela? Hem, twende huko tukanunue, twende.
Asante, mambo
Safi mzima.
mzima.
Karibu.
Asante, ile mikate yangu ipo?
Ipo.
Naomba.
Hii hapa.
Halo. Salamu alaikum. Baba Sabla. Huku hali inazidi kuwa mbaya. Mtoto anazidi kuteseka. Yaani kiasi kwamba natamani hata nidai talaka yangu ili nikamlee mtoto. Hebu fanya uje mchukue mtoto basi na kuomba. Muda mchache mpaka lini? Sawa, kipindi kile mume wangu alikuwa amesafiri, lakini amesharudi. Yaani amerudi humu ndani amekuwa kama mbogo. Haeleweki. Hataki. Karibu mume wangu.
Bila shaka huyo unayezungumza naye ni babake na Sabra. Sasa fanya ya haraka iwezekanavyo, sihitaji kumuona huyo mtoto humu ndani, na ikiwezekana aondoke hata sasa hivi. Na baada ya kuondoka Halima, narudia tena, na baada ya kuondoka sihitaji kusikia unazungumza na huyo babake na mtoto humu ndani kwangu, si unanielewa? Na wala sihitaji kuona mnaendelea kuwasiliana kwa kitu chochote kile. Nadhani umenielewa baby, sawa?
Sasa shogangu, mimi nafikiri kwenu ushafika. Sasa hivi nataka niondoke zangu umguu, nataka nikajiandae nyumbani. Nina shughuli huko nimealikwa. Kuna sehemu kuna kigodoro, mashoga zangu wamenialika. Hey, kama najiona hiyo mibuno nitakavyoizungusha, yani kama kuna wanaume huko, hizo namba za simu mbona nitaombwa mie? Hey.
Lakini Lucy shoga yangu, ni muda mrefu hujaenda shule na muda umeenda sasa hivi kusema unaenda kwenye vigodoro. Unaonaje leo ungepumzika wala ungekuja baadaye tujisomee?
Achana na mambo ya shule shoga yangu. Si wanasemaga elimu haina mwisho, tasomaga hata uzeeni huko. Mimi sasa hivi nataka zangu niwahi nyumbani nikajiandae kama nilivyokuelekeza. Naondoka zangu dugu.
Haya bwana, kama ndo umeamua, mimi siwezi kukupinga. Alafu kingine shoga yangu, nilikuwa naomba unisaidie namna ya kusave namba, maana humu nina namba tu hata sijaseviwa.
Shoga yangu nao umezidi ushamba. Hata kusevu aletaga nikusevie. Hembu, wewe unashindwaje na wewe? Kaka huyo.
Aha, vipi Lulu, uko sawa?
Ndiyo, niko sawa.
Lucy hapo?
Mimi niko sawa, karibu.
Nimefurahi kusikia hivyo. Nadhani ndo mnatoka shule sasa hivi, si ndio?
Ndio, tumetoka muda mrefu tu, kanisindikiza nyumbani, nimebadilisha uniform na mimi nikamleta nyumbani.
Ah, okay. Ni vizuri sana jamani. Yaani wadogo zangu nawashauri, hakuna kitu ambacho ni msingi wa maisha kama elimu. Yaani jitahidini kusoma, potezeni muda wenu mwingi sana kwenye kusoma. Sawa?
Sawa, tunasoma, tuko makini. Yaani kwa hilo ondoa shaka, si tunasoma.
Haina shida. Mimi pia nawaombea sana, nawaombea sana kwa Mwenyezi Mungu. Na nyinyi pia mkaze, msome na imani mtafaulu. Na si ndio mnakwenda kwenye mitihani ya mwisho?
Ndio.
Aha, basi sawa. Kazeni kamba, yani kazeni buti. Msije mkawa kama mimi kaka yenu. Mnaona sasa hivi ninavyolandalanda mtaani. Jitahidini bana, msiniangushe.
Tunasoma sisi, usijali kaka.
Ah, sawa.
Sasa kaka, kwa upande wangu mimi kila kitu nishakiseti. Hapa bado wewe tu kwenda kuifanya hiyo kazi. Najua kwa tabia yako na mwenendo wako inaweza ikakuwia ngumu kwa sababu ni vitu ambavyo hujavizoea. Ila unapokuwa na shida unatakiwa ufanye lolote ili uweze kuitatua shida yako. Mimi mwenzako nishazoea. Ninapokuwa na shida zangu binafsi zimenishika koo, mambo kama haya huwa nafanyaga sana. Na sioni kama ni shida. Sio, unanielewa vizuri? Sasa basi, mimi yule nishazungumza naye na kila kitu tushakiweka sawa. Umebakia wewe tu kwenda kule kwenda kukaza hilo fuvu ili uweze kuipata hiyo 430,000. Bi mkubwa yuko hospitali kule anasubiria hiyo pesa ili aweze kupata matibabu, kama sio atoke. Sasa ukifanya uzembe, ukienda kuzubaazubaa, ukienda kung'ang'aa sharubu, tafsiri yake tunaweza tukampoteza mama. Kwa hiyo nenda kaifanye kazi ipasavyo. Yule mimi namjua, mtu safi yule. Sawa?
Shadafa, mimi naenda, ila hiki nachoenda kufanya najua naenda kumkosea Mwenyezi Mungu. Shadafa, hiki nachoenda kufanya najua naenda kuikosea nafsi yangu. Shadafa, hiki nachoenda kufanya najua naenda kumkosea mke wangu Mwasi, kwa sababu mimi ni mume wa mtu. Unaweza kufumbua macho yako. Hii ni zawadi yako kwa ajili yako. Unaweza ukafungua. Mwasi, nina swali napenda kukueleza. Swali langu ni kwamba will you marry me?
Yes, of course.
Wow. Mwasi, kwa umekubali uwe mchumba wangu ili uje kuwa mke wangu. Ila bro, nafanya hivi kwa ajili ya mamangu.
Hebu naomba nisikilize. Yaani unaponitajia kumkosea Mungu, basi hapo nakuwa pamoja na wewe. Ila unaponitajia swala la kumkosea yule mbwa, Nisikilize nikwambie, yule mbwa paka kama paka wengine. Tena sitaki unitajie kabisa yule mtu. Sasa hivi unapopata shida hapa yupo hapa. Yupo hapa anakusaidia. Si yuko huko ameenda kula raha zake. Sasa kinachokufanya unaacha kuwaza mambo ya msingi, unaanza kuwaza upuzi. Ni nini? Nisikilize nikwambie. Nenda kule kakaze fuvu upate hela tukamsaidie mama bwana, achana na masuala ya kijinga hayo. Huo ni ufala blaza. Hebu nisikilize vizuri. Wewe nenda pale. Yule nishapanga kila kitu anakusikilizia wewe tu. Ukishafika hapo, hakikisha unagonga geti kwa sababu uzuri anakujua vizuri. Nilishampa maelekezo yako. Gonga geti na kufungulia, unaenda kuifanya hiyo kazi. Kaza fuvu baba upate hiyo hela. Acha kuwaza ujinga. Sawa? Ah, nenda.
Na huu mkongo hiki kifuko nilichojifunga na kifungua au unafanyaje? Kinaenda nacho.
Sasa hicho kifuko wewe nenda nacho pale. Ila ukishafika ukiingia mle ndani, kabla hamjaanza kuingia kwenye zile situation za romantic situation, hakikisha kwanza hicho kifuko unamuomba kwanza uende chooni kuoga. Ukifika chooni kifungue, kidumbukize mle, halafu wewe rudi. Baba, ukiingia ulingoni unapiga kama unaua. Unapiga kama unapiga ngoma. Unanielewa vizuri? Ah, nenda. Nenda kakaze fuvu upate 450,000 hiyo. Ah, nenda.
Wewe Shadafu na hakika hiyo 430,000 atanipa kweli?
Kaka, yule anakupa hiyo pesa. Mimi sio mara yangu ya kwanza kufanya naye hizi dili. Kwa hiyo wewe nenda, halafu ukija utaniambia. Utanipa majibu.
Umeona sasa Lulu shogangu, ilibakia kidogo kaka Machibi aone hii simu. Nikacheza pap kama Cecilia Lock vile nikaficha hapa. Uliona? Sasa unatakiwa ufanye hivyo. Sawa? Hatakiwi kuona hii simu. Si unanielewa? Sasa sikiliza, nimeshakusevia namba hizi hapa, nimezisave, utatafutia hapa. Afu utakuja huku utaangalia na namba yangu hii hapa nimeisave tayari. Sawa? Kuwa makini sana na hii simu. Narudia tena Lulu, kuwa makini. Shika simu. Mimi naondoka zangu. Unanielewa?
Sawa.
Tutaona, tutawasiliana.
Lulu mdogo wangu, nadhani natambua ni jinsi gani nakupenda. Na toka wazazi wetu wamefariki, mimi ndo nimekuwa jukumu langu kulea wewe.
Kaka, nini kinachokufanya ulie? Mbona mimi najua fika kwamba unanipenda kakaangu. Na masuala ya kwanza kunikumbusha wazazi sio vizuri kakaangu. Mungu kashawachukua.
Nadhani natambua ni hali gani tunapitia hapa ndani. Na mimi kaka yako ndo kwanza nipo na landalanda mtaani. Kodi, unatakiwa ule vizuri, natakiwa nigharamie masuala ya shuleni. Vitu vyote hivyo ni juu yangu. Lakini hakuna kazi ninayoifanya sasa hivi kaka yako. Mpaka unafikia hatua unauma vidonda vya tumbo. Mimi ndo sababu. Ina maana kuwa kuna vitu nakosa. Upati chakula kwa wakati.
Kaka, naomba usilie kakaangu. Unavolia mimi naumia. Kumbuka Mungu yupo pamoja nasi. Nitakusimamia kwenye kazi zako kakaangu. Na mimi naahidi na kukuhakikishia nitafanya vizuri kwenye mitihani kakaangu. Sitakuangusha.
Najua Lulu upo sahihi. Lakini nimevumilia kwa muda mrefu sana hii hali tunaopitia kwa kipindi hichi kigumu. Mimi kama kaka yako, baada ya kuona hali imezidi kuwa ngumu, kuna maamuzi ambayo nimeamua kuyafanya ambayo nilikuwa nayafikiria toka hapo awali, ila jana ndo nimeenda kuyatimiza. Ndugu wangu, jana nimesubutu kwenda kwa mganga ili kusudi tu mambo yetu yaweze kwenda sawa, tuepukane na hii hali ambayo tunapitia hapa nyumbani, jinsi ninavyodhalilika mtaani. Naomba nisamehe sana mdogo wangu kwa hilo.
Kaka, maisha magumu Sio sababu ya kwenda kwa waganga kakaangu. Cha kufanya tumtegemee Mungu kakaangu. Achana na mambo ya waganga kabisa kakaangu. Nakuomba, nipo chini ya miguu yako mdogo wako.
Nafahamu kuhusu hilo Lulu, lakini mimi naona ni njia sahihi pia. Lakini mganga alinipa masharti ambayo yalikuwa ni magumu kwangu. Na nilikuwa nawaza ni jinsi gani nitayafikisha kwako, ninatumia njia gani kuyafikisha kwako. Lakini leo imenibidi nikwambie mdogo wangu. Mganga alinipa masharti kwamba natakiwa nilale na mama yetu ndio niweze kufanikiwa kuweza kupata utajiri. Imenibidi mdogo wangu. Mimi mwenyewe sipendi haya tunaopitia kwa sasa. Baada ya kumpa taarifa mganga kwamba mama yetu hayupo na ameshafariki, mganga aliuliza mimi kama nina ndugu yangu ambaye ni wa kike. Nikamjibu ndio. Nilimjibu ndiye na mdogo wangu ambaye ni wewe. Kinachoniumiza haswa, aliniambia kwamba kile kitendo ambacho inabidi nifanye na mama yetu inabidi nifanye na wewe.
Sawa, sio sawa kaka, hapana. Mimi siwezi. Mimi siwezi.
Nafahamu mdogo wangu, lakini nakuahidi itakuwa ni siri kiduchu mara moja tu mdogo wangu. Mdogo wangu ni mara moja tu.
Mimi siwezi. Mimi siwezi.
Lulu. Lulu! Lulu!
Oh, yeah. Oh. Yeah. Jua limeshazama na nyota zishawaka, na wazo siku nitalala, na asubuhi kukicha kukisha pambazuka, na waza mimi nitashindaje, mimi nazidisha dua, vidonge sio tiba, sijui hata nitaponaje, ingali unajua ninachopata kwako, kwingine sijui nitapata.